Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa kubwa ambayo ninayo leo asubuhi ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini anaitwa Esther Matiko Alhamis ya leo watafika mahakamani ama watarudi tena mahakamani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuonana na hakimu anayesikiliza kesi yao. Mbowe pamoja ambaye pia ni mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro na Matiko wameshatimiza miezi miwili na siku 7 gerezani kufuatia uamuzi wa aliyekuwa hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Wilbrod Mashauri kuamua kuwafutia dhamana. Kwa sasa Mashauri ni jaji wa mahakama kuu, ameteuliwa na Rais John Magufuli Jumatatu iliyopita na tayari ameshaapishwa kufanya kazi hiyo. Haijaweza kufahamika mara moja iwapo Jaji Mashauri ataendelea kusikiliza shauri hilo ama atakabidhiwa kesi hiyo hakimu mwingine. Kufuatia mahakama hiyo, Mbowe na Matiko waliamua kukata rufaa mahakama kuu kupinga maamuzi ya mahakama ya Kisutu na kurejea uraiani. Kesi hiyo haijasikilizwa mpaka sasa baada ya jamhuri kuwasilisha rufaa mahakama kuu kupinga kufutwa kwa mapingamizi yao waliowasilisha mahakamani hapo. Wanasiasa hao wawili na wengine 7 wakiwamo wabunge watano wa CHADEMA wanakabiliwa na kesi ya jinai ya mahakama yenye mashtaka 13 ya jinai ikiwamo ya uchochezi, kufanya maandamano bila kibali na uchochezi wa uasi. Washtakiwa wote 9 wanatetewa na jopo la mawakili wa chama hicho wakiongozwa na mwanasheria nguli nchini Profesa Abdalla Safari. Kwa mujibu wa rekodi zilizoko mahakamani, washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa. Katika orodha hiyo pia wamo Halima James Mdee wa Kawe, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Taifa CHADEMA na mbunge wa Kawe, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya na mbunge wa Tarime vijijini John Heche. Kwa hiyo ndio taarifa kubwa kabisa leo. Leo Mbowe pamoja na Esther Matiko watawasilishwa mahakamani, watafika mahakamani pale kuweza kusikiliza nani atakayekuwa anaendesha kesi yao kama ambavyo sheria zinaelekeza. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.